Kama daktari wa magonjwa ya saratani, nitoe wito kwa serikali. Sisi hapa kanda ya Ziwa ni waathirika wakubwa sana wa saratani zinazotokea kwenye njia ya mfumo wa chakula, kwa sababu wavuvi wanatumia kemikali kupata samaki wa kutosha, wanaua wengi, wanatuletea sisi, tunaenda kula. Cha pili, samaki zinazovuliwa zinakwenda kukaushwa kuwa kibambara kwa kutumia plastics. Ule moshi wa plastiki unaenda kwenye samaki. Mwisho wa siku sisi badili ya kula samaki msafi tunakula samaki mwenye plastics.
Tunaweza tukasema kwamba ni changamoto ambayo ni kubwa, kwamba watu wetu wanachelewa kugundua kwamba wana tatizo la kansa. Sababu mojawapo ni uelewa mdogo wa wananchi na kuona umuhimu wa mwanadamu kuona kwamba mwili wangu napaswa ni uchunguze muda wote. Wananchi wengi tunasubiria tuugue. Ukishaugua ndio utashtuka kwenda hospitalini. Na wananchi wengine hasa maeneo ya vijijini, wengine wanaogopa kuja ajui pa kuanzia wakati mwingine kwa sababu ya uelewa mdogo. Kumbe wito wangu ni kuona kwamba tujitahidi sana kuendelea kuwafundisha wananchi. Serikali ifanye kazi yake, lakini na kanisa lifanye kazi yake. Viongozi wa dini wafanye kazi yao kuelimisha watu na kuwaelewesha ukweli na kuwasaidia kwamba unapowahi kwenda na kuchunguza mwili wako na kuupima na kusaidia na kwa yale makubwa ambayo yangejitokeza katika maishani mwako kama mwanadamu, kuliko kubaki huko kuendelea kusema mara narogwa mara sijui nini. Hakuna kitu cha namna hiyo. Kumbe lazima watu waelimishe, watu wajue. Na katika familia mbalimbali watoto wengine wamesoma, lazima wawasaidie wazazi, waelimisha ili watokane na zile fikra ambazo hazimsaidii mwanadamu.
Tunatakiwa tunapoona dalili za mwanzo kabisa mtu akapate tiba. Mfano niongelee mimi, niliwahi kuwa na choo chenye damu kwa kipindi cha miezi 2. Nikaja kugundulika na saratani ya utumbo mpana ikiwa stage ya pili. Ukiona hali ambayo ni ya mabadiliko kwenye mwili, hakikisha ya kuwa unamuona daktari.
Jamii kwa ujumla ina wajibu wa kuhakikisha inajikinga kwa kupunguza vichocheo vinavyopelekea shida ya saratani, kwa kuwa kwa takwimu za hivi karibuni shida hii imeonekana kuwa ni tishio la afya kwa watu wengi. Hivyo jamii kwa ujumla, watu binafsi na watu wengine mbalimbali, mashirika ya kiserikali na yasiyo ya kiserikali, basi tunakumbushwa kuweza kuwasaidia kwa kiwango kikubwa ndugu zetu wagonjwa ambao wanapitia changamoto ya saratani.